Kwa jina naitwa Dr. Masumbuko Igembya, ni mratibu wa huduma za chanjo mkoa wa Morogoro. Ninapenda kuwakumbusha na kuwataarifu wananchi wote na wakazi wa mkoa wa Morogoro, tumeshazindua chanjo yetu ya Uviko 19 inayokwenda kumkinga mwananchi dhidi ya ugonjwa huu wa Uviko 19 kwa kupunguza ukali wa maambukizi, kupunguza kulazwa, lakini pia kupunguza gharama za matibabu iwapo utapata maambukizi. Chanjo hii kwa sasa imeshazinduliwa hapa katika kituo cha afya Sabasaba manispaa ya Morogoro, na sasa itatolewa katika vituo vyote 26 vilivyoainishwa katika mkoa wetu huu. Hivyo wakazi wote na wananchi wa Morogoro, tumieni fursa katika vituo hivi vyote vilivyoainishwa kwa ajili ya kupata huduma ya chanjo hizi za Uviko 19. Walengwa wetu wa chanjo hii ya Uviko 19 kwa awamu ya kwanza, kundi la kwanza litakuwa ni watoa huduma za afya wanaojumuisha watoa huduma wote kutoka katika vituo vyetu vya umma ama vya serikali, lakini pia kutoka katika vituo binafsi. Wote hawa wanastahili kupata hii chanjo. Lakini kundi namba 2 ni wale wenye umri kuanzia miaka 18 na wana magonjwa sugu kama shinikizo la damu, kisukari, shida za figo, lakini pia kama una pumu ama kama una magonjwa mengine yote ikiwemo saratani. Na kundi la tatu ni watu wote wenye umri kuanzia miaka 50 na kuendelea. Hawa wote wanastahili kupata sifa. Hivyo ndugu mwananchi na mkazi wa mkoa wetu wa Morogoro, iwapo uko katika haya makundi matatu ndio yataja, basi unastahili kupata chanjo hii ya Uviko 19. Na iwapo kundi hili ni sijalisema ama sijalitaja, basi wewe usio na wasiwasi, awamu yako itafika, utachanjwa. Tuna watu kama watumishi kutoka katika majeshi yetu ya ulinzi na usalama, tuna wakufunzi na walimu kutoka katika vyuo vyetu, tuna wataalamu kutoka katika tasnia ya utalii. Wote hawa ni makundi maalum yanayostahili kupata chanjo hii. Lakini kwa awamu hii tunaanza na haya makundi makubwa matatu. Tutakapoendelea kupata awamu nyingine ya chanjo hizi, basi makundi mengine pia yatafukiwa. Tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais wetu mahiri Mama Samia Suluhu kufanikisha hili, na sisi mkoa wa Morogoro tumefanikiwa kupata dozi 50,000 kwa awamu ya kwanza ili tuweze kuwakinga wakazi wa Morogoro. Niwatake rai wananchi wote na wakazi wa Morogoro, tutumie fursa hii ya kipekee na adhimu iliyopatikana tuweze kujikinga na kuondokana kabisa maradhi ya Uviko 19.
Naam, mtazamaji wa Nia 24 TV, tuko katika eneo hili la hospitali ya Sabasaba hapa manispaa ya Morogoro, na siku ya leo ikiwa ni siku ya kipekee kabisa ambapo uzinduzi wa chanjo ya corona umezinduliwa hapa, na hapa tupo na Mheshimiwa Mstahiki Meya wa manispaa ya Morogoro, naye ataenda kutueleza nini ambacho kimejili hapa na nini hamasa yake kwa ajili ya wananchi wa Morogoro kwa ujumla. Karibu Mheshimiwa.
Yeah, naitwa Pasco Kihanga, Meya Manispaa Morogoro. Tumefika kwa ajili ya chanjo kama tulivyotangaziwa, kama alivyoanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono. Mimi nimeshachanja tayari. Lakini waheshimiwa madiwani mmewaona nao wamechanja. Tulikuwa na mkuu wa mkoa amechanja, tulikuwa na mkuu wetu wa wilaya naye kachanja, tulikuwa na mbunge na watu wa kutoka vyuo vikuu tumewaona wakuu wa vyuo wote walikuwepo hapa. Na watu wengi kama mnavyoona wanaendelea kuchanja. Kwa hiyo kwa kifupi, Morogoro tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaendelea kuchanja na niwaombe sana wananchi wa Manispaa ya Morogoro waendelee kujitokeza. Leo tuko watu wengi kwa sababu chanjo zinaendelea. Hata kesho tutaendelea, watu ambao hawatafanikiwa leo kwa sababu ya muda, kesho wajidamke waje waendelee kuchanja hapa. Niwaombe sana wananchi wa Manispaa ya Morogoro waitumie vizuri fursa hii ambayo tumepewa. Si mikoa yote iliyoanza, tumeanza sisi na mikoa michache. Kwa hiyo tuitumie vizuri fursa hii, tuhakikishe watu wetu wote wanachanja. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani wakahamasishe kwenye kata zao kuhakikisha wananchi wao wote wanachanjwa.
Kumekuwa kuna baadhi ya minong'ono na uzushi fulani kwamba chanjo hii labda ina madhara au inahusishwa na baadhi ya vitu fulani fulani hivi. Wewe unaizungumziaje na unawaambiaje wananchi wako?
Kusema kweli hayo ni maneno ya mitaani, na mimi kwa umri wangu kama mnavyoniona, hizi chanjo zilikuwepo toka zamani. Mimi nina chanjo zaidi ya 2, leo nakwenda ya 3. Nilichanja wakati nikiwa mdogo, Na wakati huu kulikuwa na maneno mengi ya upotoshaji kwamba chanjo hizi zina madhara, lakini kwa umri wangu mpaka leo sijawahi kupata dhara lolote ambalo linatokana na chanjo. Kwa hiyo ni waombe wananchi wa manispaa ya Morogoro wapuuzie hayo maneno ya mitaani, waje kuchanja kwa ajili ya kujikinga na COVID-19.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Nia 24 TV, tulikuwa na mstahiki meya katika eneo hili la hospitali ya Sabasaba hapa, na siku ya leo ni siku mahususi kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa chanjo, na kama unavyoona watu mbalimbali wamejitokeza katika eneo hili katika kuhakikisha kwamba wanajipatia chanjo hii. Neno kubwa ni kwamba chanjo hii haina madhara kama waheshimiwa wanavyosema na watu wengine wanavyoshuhudia kwa waliochanja. Na miongoni mwa waliochanja ni mheshimiwa mstahiki meya wa manispaa ya Morogoro, naye amedhihirisha kwamba chanjo hii ni salama na haina madhara. Kutoka katika eneo hili mimi nikwambie tu naitwa Samson Simon. Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Asante.
Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Nia moja, taifa moja.